Mshindi ndani yake Yesu, nimepewa kushinda na zaidi ya kushinda. Mimi ni mshindi ndani yake Yesu, nimepewa kushinda na zaidi ya kushinda. Mimi ni mshindi ndani yake Yesu, nimepewa kushinda na zaidi ya. Can we sing? Let's say, mimi ni mshindi ndani ya, nimepewa kushinda na zaidi ya. Mimi ni mshindi ndani yake Yesu, nimepewa na zaidi ya. One more time, church. Mimi ni mshindi ndani yake, nimepewa na zaidi. Can you sing it? Mimi ni mshindi.
Katikati ya mbingu sijamwona Mungu kama wewe. Kama wewe. Katikati ya mabwana sijamwona Bwana kama wewe. Bwana kama wewe. Kama wewe. Bwana kama wewe. Baba.
Leo tarehe 25 ni siku yetu njema, na ni siku yetu ya baraka. Haya ni maono ya The Power of Perfection, na ilikuwa ni matumaini yetu tufikie siku kama ya leo tukiwa hivi kama tulivyo sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuliyawaza, tukayakusudia, tukayabeba, tukayapambania, sasa yamekuwa. Moja ya jambo ambalo tumemuomba Mungu mwaka huu ni kupata mazingira mazuri ya kuweka kile tulichonacho kwa uhuru. The Power of Perfection ni kubwa, ilihitaji mazingira kama haya. Kwa hiyo mimi pekee napenda nimshukuru Mungu kwa sababu sasa niko huru kufanya kila ambacho nimetumwa duniani kufanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema utakusudia jambo nalo litafanyaje? Nalo litafanyaje? Litathibitika. Mpaka tumekuwa picha hii imefika hapa, mapambano yalikuwa ni makali. Na pengine hata leo hatukutakiwa kuwa hapa. Lakini Prophet Jackson ni mtu asiyezuilika. Amen. Amen. Na niwatie tu moyo wanangu kwamba jambo lolote tukisha kusudia halipaswi kubadilika. Linapaswa kuwa vile tulivyokusudia, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Na huu ni ushuhuda kwamba Bwana yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo tunamtukuza Mungu katika hilo. Amen. Jambo la pili, niko hapa kama mbeba maono na niko hapa kama mtume na nabii wa maono haya. Biblia inasema kwamba kanisa halisi la Mungu limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Hivi leo tumekuja hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kuweka jiwe la msingi wa eneo. Kwa hiyo hapa leo tuko na Yesu Kristo kama jiwe kuu la pembeni. Lakini pia niko kama mtume na nabii wa kazi hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili jiwe lina maana kubwa sana kiroho. Haleluya. Hili jiwe halitatikiswa na kitu chochote. Haleluya. Mwamba huu hautatikiswa na kitu chochote. Hakuna silaha yoyote itakayoinuka ikatushinda. Huu utakuwa ni mwanzo Wa maelfu na maelfu kuja kumtukuza Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimesema niko huru sasa kuhakikisha kwamba nafika kote duniani. Nafika kote Tanzania. Kwa sababu na uhakika nikishazunguka nina sehemu ya kuwaweka watoto wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tutaelekeza mikono yetu huku wakati naliweka jiwe hili wakfu. Amen. Amen. Na kitakachoendelea hapa kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Hili ni jambo kubwa sana kiroho. Na umebarikiwa wewe ambaye umepata nafasi ya kukanyaga hapa kwa mara ya kwanza. Haleluya. Kwa sababu naiona picha mbele yako ya kufanikiwa pasipo kuzuilika. Majira yako yameanza hivi. Maana yake ni kwamba chochote utakachopanga 2025 haiwezi kukwama. Hata kama wewe ni dhaifu, lazima utashinda tu. Haleluya. Huo ndio ukweli. Tunyoshe mikono yetu huku wakati tunaweka jiwe la msingi. Tuombe, omba. Tuombe vile tunavyotaka tuwe. Omba tu. Tuombe vile tunavyotaka tuwe kama The Power of Perfection. Omba. Tamka sehemu ulipo na usimwangalie mtu, wewe tamka tu vile ambavyo tunatakiwa tuwe. Baba, tunasema asante kwa sababu ya safari ndefu, safari ya mafanikio, safari iliyobeba baraka. Baba, asante kwa sababu ya kila mtoto wako aliyekanyaga katika eneo hili siku ya leo, ikiwa ni siku ya msingi katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya mikono ya watoto wako. Asante kwa sababu ya mioyo ya watoto wako iliyosimama pamoja na mimi katika safari hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunainua ufalme wako mahali hapa. Tumekuja hapa kuthibitisha ya kwamba wewe uko katikati yetu, ya kwamba wewe ni Mungu katikati yetu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tumekuja hapa Baba kukutukuza. Tumekuja hapa kushuhudia ufalme wako. Tumekuja hapa kuthibitisha ya kwamba wewe ndiye Mungu na hakuwepo Mungu mwingine wala hawezi kuwepo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakutukuza mahali hapa, tunaliazimisha jina lako, tunakurudishia sifa, tunakurudishia shukrani, tunakiri kwa mioyo yetu ya kwamba hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ulionipa duniani ya kuweka misingi ya kanisa na kuihubiri Injili na kuikomboa watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye amejitoa msalabani kwa ajili ya maelfu na kwa ajili ya mataifa yote. Baba, kwa mamlaka ulionipa kama mtume na nabii, natamka kuyaweka misingi hii wakfu kwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeweka msingi hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako, e Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nimeweka wakfu na nimeijenga kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa mafuta ulionipaka natamka kuyainua misingi katika jina la Yesu Kristo, misingi ya ukombozi na neema na udhihirisho wa ufalme wako milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wala malango ya kuzimu haitaishinda katika jina la Bwana Yesu. Baba, tunainua ufalme wako, tunainua mamlaka yako, tunainua serikali yako, na eneo hili Bwana tumeiweka wakfu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Malango yakawe wazi mchana na usiku, kama ambavyo neno lako linavyosema katika jina la Yesu. Malango yakawe wazi kwa ajili yetu, malango yakawe wazi kwa ajili ya maono ya The Power Perfection katika jina la Yesu.
Malango ya kaskazini tumefungua kupitia msingi huu, kupitia jiwe hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Malango ya kaskazini yakafunguke, malango ya mashariki yakafunguke, malango ya magharibi yakafunguke, malango ya Kushi yakafunguke, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Malaika wakashuke na kupanda, wakasimame kwa ajili ya ukamilifu wa maono haya katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikashamiri zaidi, ufalme wako uje, mapenzi yako yakapate kutimizwa katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Haleluya. Mahali hapa panapendeza kama nini. Amen.
Amen.
Na nguzo hizi nimeibariki katika jina la Yesu. Nguzo hizi naitabiria uhai katika jina la Yesu. Nguzo hizi kama zilivyoinuka juu bendera katika jina la Yesu, yataangaza kwa mataifa in Jesus name. We are international in the name of Jesus. Nimetangaza ushindi katika jina la Yesu. Mashariki itaokoka kwa jina la Yesu. Kaskazini itaokoka kwa jina la Yesu. Kama nilivyoshika nguzo hii, nimeinua utukufu wa Bwana juu ya mataifa yote. Watakusanyika maelfu na watapona mahali hapa. Nimetangaza baraka milele. Vizazi na vizazi vitainuka na kumtukuza Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana na neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na ninyi.
Ni mshindi ndani yake Yesu. Nimepewa kushinda na zaidi ya kushinda. Mimi ni mshindi ndani yake Yesu. Nimepewa kushinda na zaidi ya kushinda. Mimi ni mshindi ndani yake Yesu. Nimepewa kushinda na zaidi ya. Can we sing? Let's say, mimi ni mshindi ndani ya. Nimepewa kushinda na zaidi ya. Mimi ni mshindi.